Anatumia sanaa ya muziki pamoja na uchoraji kuwaelimisha vijana juu ya elimu iliyosahaulika kutolewa na wazazi pamoja na walezi. Je, ni kwa nini aliamua kutumia sanaa kuelezea hisia binafsi pamoja na kuelimisha vijana? Mimi ni Michelle Caesar. Karibu.
Zing'ara kama haujikubali, maisha ndo hayo, malengo ya moyo, uwezo unao.
Kitu cha kwanza ambacho niligundua ni kwamba elimu ya afya ya akili hatuipati katika elimu yetu ya shuleni. Na ni kitu cha msingi kwa sababu sasa ukubwani tunapata changamoto katika familia, katika kazini, hata katika marafiki. Tunaona jinsi ambavyo kila mtu anapambana na afya yake ya akili katika namna moja au nyingine.
Kundi hili la vijana linahitaji nafasi katika kupewa elimu ya afya ya akili. Ugumu uko wapi kwako katika kufikisha elimu hii kwao?
Hatuna misingi ya elimu ya afya ya akili. Tunapata ugumu katika hata maneno yenyewe, tunakosa maneno ya kuelezea kwa ufasihi vitu tofauti tofauti ambayo inahusika na elimu ya afya ya akili. Watu wanaipokea vizuri kwa sababu elewa kwamba kila mtu ana changamoto. Takwimu inasema kwamba kati ya watu 8 kuna mtu mmoja anapambana na changamoto ya afya ya akili. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wanaishi. So ukizungumza ni kama unawapa sauti watu ambao wanajisikia kwamba hawana sauti na wanaipokea vizuri. Watu ambao wapo karibu na mimi wananipa motisha. Kuna kipindi ambayo elewa kwamba mimi pia ni binadamu na mimi pia napitia changamoto hapa na pale, sana sana hususani afya yangu ya akili.
Kando yangu ni rafiki yake na Angel Mary, na kwake nataka kujua, je, katika kufikisha ujumbe huu kwa vijana haswa walio mbali si rahisi. Ukiwa ni rafiki yake na Angel Mary, unahakikisha vipi analifanikisha hili?
Kwenye harakati za afya ya akili, nimeona kwamba ana mchango mkubwa kwa vijana kutokana na ujumbe ambao anautoa na ana impact kutokana na kwamba ye mwenyewe amepitia changamoto za afya ya akili na anaelewa.
Natumia nafasi yangu kama msanii pia, sio tu kuelimisha, lakini unajua sanaa ni dawa ya afya ya akili. Ukisikiliza mziki inakusaidia akili yako kutulia. Ukichora.
Angel anaweza kawa ni sehemu ya vijana. Kwanza yeye mwenyewe ni kijana, alafu pia njia anazotumia kwenye kupitisha elimu ya afya akili pia zinagusa vijana. Kwanza yeye mwenyewe ameshapitia hizo changamoto na ametoka huko, so kupitia uzoefu wake vijana wana mengi ya kujifunza kutoka kwake.
Matarajio yangu ni kupunguza unyanyasaji na unyanyapaa wa wasichana. Kwa hivyo kwa elimu ambayo natoa, ningependa sana sana haswa tuanze na wanawake ambao wanapitia na tumepitia na bado tunaendelea kupitia unyanyapaa, mambo mengi sana. Hatupati hata nafasi ya kujielezea. Wito wangu ni msichana, kijana, ebu naomba ujiwekeze sana kwa kujifunza masuala ya afya ya akili, kwa kutunza afya yako ya akili, kwa kuzingatia afya yako ya akili na afya ya akili ya wenzako.
Ni wakati sasa wa jamii kuwasikiliza watu wao wa karibu na kutoa ushirikiano pale wanapohisi kuna tatizo, na pia vijana kuzungumza na watu wanaowaamini ili kuepukana na changamoto ya afya ya akili. Mimi ni Michelle Caesar. Kijana, dunia bado inakuhitaji. Kuwa makini katika kuilinda afya yako ya akili. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.